Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, nimekuja kwa mlima huu wa Bwana hapa Ngong kushukuru Mungu na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya leo ni siku kubwa kwa maana Mungu ameniwezesha tena kufika katika huu mlima ili kuweza kumwabudu na kumuinua na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ninakuomba ukaweze kumkubali Bwana, ukaweze kumkubali Mungu kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna njia mwanadamu awezaye pita nayo isipokuwa tu ni njia ya Yesu. Hakuna mahali unaweza kuwa sawa kama uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo naomba mtazamaji ukaweze kukiri Bwana na kujua ya kwamba Yesu alisaliwa na akasulubishwa kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Leo ni siku kubwa sana. Naomba mtazamaji ukaweze kuchukua Biblia yako ili tukaweze kusoma pamoja katika kitabu cha Ezekiel 44 kuanzia 1, tusikie jinsi Bwana anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukafungue katika kitabu cha Ezekiel, tusome katika chapter 44 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusoma katika jina la Yesu. Naomba nisome kwa lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba kisha Bwana akanirudisha kwa njia ya lango lile la nje la mahali patakatifu lililoelekea upande wa mashariki, nalo lilikuwa limefungwa. Bwana akaniambia, lango hili litakapofungwa halitafunguliwa, wala mtu awaye yote hataingia kwa lango hili, kwa maana Bwana Mungu wa Israeli ameingia kwa lango hilo. Basi kwa sababu hiyo litafungwa, na mkuu yeye ndiye atakayeketi ndani yake, hale chakula mbele za Bwana. Ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango, naye atatoka kwa njia hiyo hiyo. Kisha akanileta kwa njia ya lango la upande wa kaskazini mbele ya nyumba. Nikaangalia na tazama, huo utukufu wa Bwana uliijaza nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Zekaria anaonyeshwa lango la Bwana, anaonyeshwa ya kwamba na kuambiwa ya kwamba lango hilo likifungwa haliwezi funguliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuja akiingia kwa lango likifungwa haliwezi funguliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, ni utie bidii ukaweze kuingia kwa utakatifu, ukaweze kuingia kwa hilo lango kabla halijafungwa, kwa maana tumesoma ya kwamba likifungwa halitafunguliwa tena. Lango hilo likifungwa halitafunguliwa tena. Ni kwa nini ukatae kumkubali Bwana? Ni kwa nini ukatae kutii neno lake? Neno linasema ya kwamba kulikuwa na watu wanawali 10, watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale watano wenye busara na wale wakumbavu wakawasha taa zao. Wakati wacha tusome mtazamaji, kwa sababu mnaona ya kwamba ninatoa kwa kichwa changu. Wacha tusome ili tukaweze kujua ya kwamba ni neno la Mungu linasema, sitoi kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tusome kuanzia 25, kuanzia 1, ili tukaweze kujua ukweli wa mambo haya ambayo Mungu anasema. Basi tukaweze kusoma. Ndipo ufalme wa Mungu wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Wote wakalala usingizi, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni muende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie." Bwana Yesu asifiwe. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, "Bwana, Bwana, utufungulie." Akajibu akasema, "Amini nawaambia, siwajui nyinyi, siwajui nyinyi." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba sijui nyinyi, sijui mtokapo, kwa maana wenye walikuwa tayari au wenye walikuwa na busara au watano waliingia pamoja naye, waliingia pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe taa yako iko wapi? Je, uko tayari wakati siku ya Mungu wakati mfalme atakuja, wakati Mungu atakuja kunyakua kanisa lake? Je, uko tayari kuingia katika utakatifu? Je, uko tayari kuingia mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wapumbavu wakarudi.